Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Mpenzi mtazamaji, karibu kwenye kipindi chako kipendacho Futari la Moyo, kipindi ambacho kwamba kinakuletea maswala yanayohusiana na Ramadhan na maswala ambayo kwamba yanakusaidia wewe katika funga yako. Tushazungumzia katika vipindi vilivyopita ni nini Ramadhan, ni nini saum na mambo gani au mambo yapi ambayo kwamba yako ndani ya saum. Leo biidhnillahi karim tutazungumzia nguzo za saum. Kila ibada ina nguzo zake. Leo tutazungumzia nguzo za saum na atakuwa nasi pamoja na sisi Fadilat al-Ustadh Sharif Arriyadhi ambaye kwamba atatuzungumzia haya na kutueleza nguzo za saum ni zipi. Assalamu alaikum habibi,
Wa alaikum salam warahmatullah.
vipi hali, waendeleaje za masiku?
Salama alhamdulillah. Endelea vizuri. Salama alhamdulillah.
Naam ustadh, karibu sana kwenye studio zetu hizi, na tungependelea utupitishe haya mitaa ya nguzo za saum.
Shukran. Naam.
Saum ina nguzo zipi? Kwa sababu utajua kila ibada ina nguzo zake. Naam, saum ina nguzo zipi?
Naam, tukiangalia saum nguzo zake, tajua nguzo mbili ama tatu hivi. Lakini nguzo za saum ni mbili. Ya kwanza kuna nia, kisha kuna kuacha vitu ambavyo kwamba ni vyenye kufanya mtu kufuturu, muftiratu saum. Hizi ndio nguzo za saum. Ukiangalia nguzo ya kwanza ambayo kwamba ni nia, tunaelezewa nia sehemu yake ni moyo. Kwa moyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kama vile ambavyo kwamba atuambia katika hadithi, nia tumhalluha alqalb, nia sehemu yake ni kwa moyo. Watalaffadhuha sunnatu, na kuitamka hii nia ndiyo sunna. Kwa hivyo nia sehemu yake ni kwa moyo. Kisha hii nia, wanazuoni wa fiqihi wameafikiana kwamba nia ni uzuri mtu kutia nia usiku kabla ya kulala. Ikiwa atasahau basi atatia wakati ambao kwamba anaamka kula suhur, kula daku, hapo ndipo ambapo kwamba atatia nia yake ya saumu. Baadhi ya wanazuoni wa fiqihi wamekuwa wenye kutuelezea hivyo. Ukiangalia masala bado kwa nia, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwa hadithi ambayo kwamba ni mashuhuri, ambayo kwamba inajulikana, innamal a'malu binniyat, kila vitendo vinategemea nia. Kwa hivyo nia ndiyo nguzo ya kila kitu. Lazima kabla hujatenda ibada yoyote ile, lazima utangulie na nia, na nia ni ile mwanzo wake pale, mwanzo wa ibada, isipokuwa ibada ya saumu. Sababu tunaona ibada ya saumu nia mtu anatia usiku kabla ya kulala, anaamka asubuhi na saumu yake. Lakini ibada zingine zote nia ni pale mwanzo wa ile ibada. Hii ndio masala na nia. Tukiingia katika masala ambayo kwamba ni ya kufuturisha, sababu ndio arkani ya saumu ya pili, kuacha vitu ambavyo kwamba ni venye kufanya mtu afuturu na vitu kama hivi. Wanazuoni wamejitahidi, wamezitaja kadhaa. Kuna baadhi ya wanazuoni wamezitaja takriban 11, wengine kwa jitihadi zao wametaja 4, wengine 5. Hizi zote ni jitihadi za wanazuoni wa fiqhi kutuelezea masala na saumu. Tusikuwe wenye kufunga saumu huku tunashaka, je, nikifanya kitu kama hii ya saumu yangu itakuwa nimefuturu, ama nikifanya kitu kama hii saumu yangu itakuwa nimefuturu. Ndio wanazuoni wakakuja wakafanya jitihadi, wakatuelezea kwa upana, kwa uzuri. Lakini hapa tutakuwa wenye tutataja tu baadhi ya vitu ambavyo kwamba ni venye kufanya mtu kufuturu. Atajua kama kuacha kukula, kuacha kukunywa, kuacha jimaa, kuundama. Hizi ndio vitu ambavyo kwamba vinafanya mtu akifanya mchana wa Ramadhani zinakuwa ni zenye kumfuturisha, na yeye itakuwa ni wajibu kuja kulipa hii Ramadhani, hii siku ambayo kwamba amefuturu. Ikiwa atafanya kwa kukusudia atalipa, na pamoja kulipa na atatoa na fidia yake. Hizi zitakuwa ni vitu ambavyo kwamba nikidhani tutakuja kuelezewa baadaye, tutakuwa tunaweza kuzitajataja tu kwa ufupi vitu kama hivi.
Shukran ustadh.
Furahia sana kuwa na wewe, umetupeleka njia ambazo kwamba tumeziweza kuelewa mambo ambayo kwamba ni nguzo za saum. Umetuambia kuna kuacha yale ambayo kwamba yanafuturisha na vile vile nia. Nia ni katika nguzo za saum, na tukumbuke mpenzi mtazamaji, nguzo ni lazima zipatikane. Bila nguzo hakiwezi kusimama ibada. Nadhani tuko pamoja mpaka hapa mpenzi mtazamaji. Hizi ndio nguzo za saum ambazo kwamba ametuelezea mgeni wetu Fadilat al-Ustadh Sharif Arriyadhi. Tukutane tena inshallah tutakapokuandalia mengi zaidi na mazuri, tutakapokuletea pia na wageni zaidi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.